Naam, moja kwa moja na kwenda kumtaja muhusika namba moja anayemtesa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Namuonya kwa neno la Bwana, namuonya, yuko Mbeya hapa, na mimi ni mtoto wa Mbeya, nilikuwa kibaka hapa hapa, nilibadilishwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa jambo moja ujue, utamtesa Mbarikiwa, yatamkuta mabaya, yatamkuta mateso, eiza mtamuua, mjua mjamaliza tatizo, mmeliamsha tatizo. RCO Andrew Kantimbo, RCO Andrew Kantimbo, na kuonya kwa neno la Bwana, acha kabisa unachomtendea mtumishi wa Mungu. Hana kosa, hana kosa, hana kosa, hana kosa kwa hicho alichokitenda, hana kosa kwa hicho mnachomfanyia, hana kosa. Aliwashtaki kuwa mmeua mwanaye, lakini mkamgeuzia kesi, yeye ndo akawa mshtakiwa. Lakini washtakiwa wa kwanza mlikuwa ni wewe. Alimshtaki Saidi Hussein Nassor, ndiye aliyemshitaki, ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha usalama. Tunachoshangaa haya mambo yanasimamiwa na Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya, ambaye ana makusudi ya kishetani. Huyo ndiye mwenye makusudi maovu. Jambo moja ujue, hiyo damu ya mwanaye itakuwa juu yako, hiyo damu itakuwa juu yako, hiyo damu itakuwa juu yake. Kama umehusika, itakuwa juu yako tu. Hata uhame mji, itakuwa juu yako tu. Hata ukimbie, itakuwa juu yako tu. Hata useme hauhusiki, itakuwa juu yako tu. Alimadamu unaendelea kuhusika na mateso, hiyo haikutosha, ukaamua kwenda kukata rufaa Andrew Kantimbo, na unasimama kama shahidi namba moja. Andrew Kantimbo shtakiwa na jamhuri, lakini anayesimama pale ni wewe. Kwa nini usikatae kusimama kwa makusudi maovu juu ya mtu wa haki? Hilo neno litakugeuka, litakugeuka vyovyote iwavyo, uhame mji, uhame nchi, uhame mkoa, uhame hapa mbele, yaani vyovyote, popote ulipo, hiyo damu itakuwa juu yako, itakuwa juu yako tu, kwa makusudi maovu uliyoyapanga. Hakuna aliyewahi kushindana na mtumishi wa Mungu akabaki salama mpaka mwisho. Ni kweli utamtesa, ni kweli utamuua, ni kweli utamweka gerezani, lakini ujue jambo moja, haujamaliza mchezo. Tupo watu tumeadapti tabia yake, tumeadapti moyo wake, roho yake inaishi ndani yetu. Ndio maana nakumbuka hata alipokuwa gerezani tulikuwa tunaenda pale kila itwapo leo. Kwa sababu hiyo roho yake imeungana na sisi. Anapoteseka tunahisi kama ni sisi tunaumia. Hivyo hamtabaki salama na hamtakuwa mjamaliza mchezo, kwa sababu ndani ya nchi na nje ya nchi Mbarikiwa anafahamika kuliko. Hivyo mateso yake, maumivu yake hayataishia kwake. Basi la sivyo mtatesa wengi, mtaumiza wengi, na huo ubaya utakurudia wewe. Hakuna jambo baya unaolitenda ambalo halitakurudia wewe pamoja na familia yako. Mungu atalaani kizazi chako chote kwa makusudi maovu ambao unamtendea mtumishi wa Mungu. Jambo moja ujue, hakuna jambo baya unalolitenda ambalo halitakurudi, halitakurudi. Aidha utakuwa kichaa unayokota makopo, ama yatakujiria mabaya, utakufa unajiona vidonda mwili mzima, utateseka, utahangaika huku na kule, utatamani ukatubu, lakini tayari ndio hivyo, lishe uliyemfanyia uweza alishaondoka, ama yuko gerezani. Utatubu, utatafuta kutubu, haitawezekana. Acha kabisa kuhusika na mateso juu ya mtumishi wa Mungu. Afadhali uache hicho kikazi. Vimishahara vyenyewe mnachukua shilingi ngapi? Rushwa hizo hizo ni rushwa. Kama unamtesa kwa sababu ya vijisenti, viposho vidogo. Mi nataka nikuonye kwa neno la Bwana, pamoja na wanaokutuma walio nyuma yako, wawe ni wakubwa, awe ni rais, awe ni kiongozi yoyote, na waonya kwa mujibu wa neno la Mungu. Acheni kabisa, acheni kabisa. Maandiko haya yako wazi, yako wazi katika Ufunuo wa Yohana 13 na ule mstari wa 10. Maandiko anasema mtu akimchukua mtu mateka, naye atachukuliwa mateka. Vyovyote vile, sisi hatuna silaha, hatuna upanga, hatuna silaha, hatuna bunduki, hatuna marungu, ila kwa mujibu wa neno la Mungu wanasema atakayechukua mateka atachukuliwa mateka, atachukuliwa mateka vile vile. Sio lazima na sisi huenda ubaya ukikithiri, Hawa waovu mtageukana sana, mtalaumiana sana, ama kwa kuzidiana viposho, ama kwa kuzidiana vitu ambavyo mlidhulumu mali, mje mgawane. Lakini naonya kwa mujibu wa neno la Mungu, acheni kabisa, mtaangamia vibaya. Hivyo neno la Mungu linasema mtu akimchukua mtu mateka, naye atachukuliwa mateka. Mstari wa unaofuata unasema akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hiyo damu itakuwa juu yako. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, atakufa kwa huyo. Acheni kabisa, naonya kwa mujibu wa neno la Mungu, acheni. Hakuna aliyemtesa mcha Mungu akabaki salama mpaka mwisho wa maisha yake. Huo ubaya utageuka. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Na wewe una familia, na wewe una wazazi, na wewe una ndugu. Fikiria, angekuwa ni ndugu yako ama aliyeuawa angekuwa ni mtoto wako, ungejisikieje? Mtu ana maumivu bado mnamgeuzia kesi, mnaenda kukata rufaa. Hiyo haitoshi, mjue kabisa nyie ni mashetani, ni wanyama kama wanyama wengine, ni wanyama kabisa, ni wanyama kabisa. Mtu ana maumivu ya mtoto, ana maumivu bado ya gerezani, lakini bado mkaamua kumchukulia hatua zaidi, kukata rufaa ili muendelee kumtesa. Naonya kwa mujibu wa neno la Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Jambo moja mjue, mtakuwa mjamaliza mchezo.